Imeanza. Asifiwe Yesu.
Amen.
Tumeambiwa hiyo clip imeenda peke yake. Tuendelee na hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni hivi. Nairobi Hospital, Nairobi. Kansa inaenda kupimwa round 2, kansa ya titi.
Nairobi West.
Nairobi West Hospital, Nairobi, si ndio? Nairobi Hospital. Nairobi West, Nairobi West Hospital. Iko Nairobi hapa. Nyama ya mama imetolewa ya titi mara ya pili, inaenda kupimwa tena kansa ya titi. Na akatumia living water, akapiga ile bomu pale. Na akanena, na ikaenda ikapimwa. Baadaye ikatoka hakuna kansa. Si mama alisikia vizuri? Si ushuhuda ulio hai. Amen.
Amen.
Leo hii mama anaishi, ana magonjwa na hakuna titi ilipona. Amen.
Amen.
Si living water madhabahu haya ndio wanasema iko hai na iko na nguvu kiwango kile madhabahu iko na nguvu.
Amen.
Amen. Kama madhabahu inaua roho ya kansa, living water pia itaua roho ya kansa.
Amen.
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 Asante Gladys, hiyo ni tamu. Oh, yeah. Amen.
Amen.
Napenda hiyo. Amen.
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 Kansa siyeyushwe na living water vile vile. Ukifika hapa utumie living water na uko na uvimbe, uvimbe utayeyuka. Amen.
Amen.
Titi ya mama ilipona na kansa ikapotea na ikawa hakuna na hakuna, na titi imepona na mama angojeki tena, na mama ako na uzima na baba ako na uzima. Amen.
Amen.
Madhabahu yako iko wapi? Wewe unatumia nini? Unatumia oil. Mwingine alina inaitwa oil, living oil, ajui living holy
Anointing.
Anointing.
oil, anointing oil.
Anointing.
Nani amenenea hiyo kitu nguvu? Na ako na kinywa cha kunenea ama ni kusema tu unanena? Hainenwi hivyo. Amen.
Amen.
Hainenwi hivyo. Hauna nguvu ya kunenea, itabakia maji. Mwaga pale mbuzi zikunywe na zipite hapo. Tumia hii. Tumia hii. Mbuzi ambayo hazai atazaa.
Amen.
Kansa ambayo ilikuwa imekusudiwa daktari inaonekana itapotea. Tumia hii, uvimbe utayeyuka. Tumia hii usiye na kazi utaenda kazini. Tumia kwa hiyo documents zako. Amen.
Amen.
Tumia ambayo unaenda kupimwa kansa na wewe pia kuja uchukue living water hii. Piga puliza kwa hiyo sample. Kansa itatoweka hivyo. Wataenda kupima naye huko kwa lab watapata hakuna. Amen.
Amen.
Iko hai. Iko na nguvu. Amen.
Amen.
Itupatie uhai. Yesu Kristo atuponye tu kiwango cha ajabu. Hata kupitia kwa vyombo vyake tu. Asante sana. Na prayer cloth. Tupelekeni wazazi nyumbani. Hata kama hajui living water, mweka hapo kwa hiyo maji yake. Hiyo mtungi yake ya kukunywa maji, akunywange hiyo. Atapona hivyo, sikudanganyi. Hivyo tu. Iko hai, inaweka huo haya. Karibu sana. Asante. Asante sana.
Amen.
Simua wajanja, mtumie vyombo vya madhabahu vizuri. Amen. Na muishi.
Amen.
Asante. Asante sana. Mungu abariki mama na mzee na baba nyumbani, waishi maisha marefu chini ya jua.
Amen.
Waone baraka ambazo Mungu ameweka ndani mbele zenu, washangae waseme, oh oh, huyu ni ule msichana wangu nilisema ya kwamba ameisha. Ni huyu kweli, ni yeye. Madhabahu imembadilisha.
Amen.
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 Asante sana. Asante. Karibu. Imeisha. Aishi gani nyingine?
Kupitia tu kwa hiyo maji living water. Tulishusha mchawi wake na ile alikuwa ameondoa kwa boma yenye alikuwa amechukua ya boma ikarudi. Mama alikuwa akikupigia simu anasumbuliwa na kijana hapo kwa boma. Akaenda na living water na akafanya uchawi wake pale. Kijana amebadilika mpaka niliona status ya brother in law, kijana ako kwa crusade.
Amen.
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 Mikono iko wapi?
Amen.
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 Kwani alikuwa anasumbuliwa, kijana ni msichana, kijana mtoto wake. Alikuwa anasumbuliwa na mtoto wake.
Alikuwa anavuta bangi, anakula muguka na
Inasikika hiyo sauti.
ana demand kupewa pesa na wazazi. Anavuta bangi na anavutia hapo, Wanakuwa hakuna amani. Lazima mpikie chakula na hatafanya kazi kwa boma. Lazima mumpatie pesa na achukue hizo vileo na atumie hapo mbele yenu bila hata ile heshima ya wazazi.
Akaenda.
Alitoa yote. Kijana nasikia anatumwa, enda peleka, songesha mbuzi. Ako pale kwa boma. Ile mzazi alikuwa anapiga simu analia, hiyo iliisha. Saa hii ukipiga simu, mama ako na amani, ako na raha, anaongea akicheka kutoka kwa roho.
Amen.
Amen.
Amani. Amen.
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 Wazazi wetu usiwazeke kwa amani tu.
Amen.
Amen. Nani anawatatiza wazazi katika umri wa uzeeni?
Amen.
Hapana. Roho nzuri iachiliwe kutoka kwa madhabahu ya Yesu Kristo kupitia kwa vyombo vyake tu. Na yule ambaye yuko nyumbani anawatatiza wazazi wetu katika umri wa uzeeni, abadilishwe huko na Yesu.
Amen.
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 Kupitia kwa living, alienda akatumia living water. Living water ya madhabahu haya anasema inafanya kazi. Inafanya kazi. Hivyo hivyo inafanya kazi tu. Amen.
Amen.
Whether utakubali ukatae, ukiwa nayo isinashuhudiwa tu, sinafanya kazi.
Amen.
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 Huyu mtoto alibadilishwa hivyo na Yesu. Hivi ati alikuwa kwa crusade.
Nilimuona kwa crusade, status ya brother in law akiwa na crusade shopping center. Nilimuona hapo.
Ako kwa crusade mtu ambaye alikuwa ni bangi, kutatiza wazazi.
Yes. Yes.
Yesu Kristo abadilishe huyo mtu hivyo.
Amen.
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 Roho tu, roho wa Mungu kupitia hata kwa vyombo vyake. Mimi husema ile maji ni roho wa Mungu ako ndani. Ni yeye ako hapo ndani. Roho wa Mungu ako kwa ile living water hivi. Ako hapo ndani. Ni mwenyewe mnaona kachupa, ka spray. Wakati una spray kwa mchawi, hiyo roho wa Mungu ndio huwa anatawala hapo. Ndiye anabadilisha ule mtu. Amen.
Amen.
Ama anaweza akampunish apendavyo yeye. Jamani sikia. Kama ulitumia hiyo uko nyumbani, ulispray wapi mama?
Niliongelesha mama vizuri, nikamwambia hii, nilianza kwa maji.
Akakunywa.
Nikawekea kwa chakula wote.
Wakakula.
Alafu nikabembeleza mama nikamwambia hii itakusaidia hivi na hivi na hivi, tumia, wekea huyu, wekea huyu, wekea huyu.
Sasa mama aliwekea.
Silimwachia.
Sasa yule mama ni mzee lakini ni mkora. Mama ni mzee lakini kwa sababu kijana yake amemsumbua, amechoka na kusumbuliwa. Sasa akaambiwa wewe wekea, mwekee kwa chakula. Akamwekea. Si mtoto akabadilika. Amen.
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 Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unawekea mtoto wako nini angekunywa bangi? Si umwekee living water akwe mzuri. Amen.
Amen.
Akwe mzuri tu. Huko abadilishwe huko na Yesu.
Amen.
Ule mama alikuwa amechoka.
Alikuwa amechoka kwa sababu kuna wakati alinipigia simu akaniambia, simkuje tu mchukue kitu mpige huyo mtu akufe nizike.
Huyo ni mama anasema hivyo kuhusu mtoto wake kumzaa. Amemtesa kiwango hicho.
Yes.
Lakini leo hii kupitia kwa living water
Yes.
ako na amani, anapiga simu akifurahi.
Yes.
Kijana ameenda crusade. Amen.
Amen.
Haleluya, Yesu ni mzuri. Atubadilishe sote tu kupitia kwa vyombo vyake. Living water madhabahu iko hai. Fika upate na wewe pia iende kubadilishe. Ibadilishe watoto wa kwenu na familia ya kwenu ambayo inatesa wazazi. Amen.
Amen.
Ambaye inakutesa hata wewe unakunywa bangi na hujui utajitoa aje hapo. Njoo hapa, tumia, tenda nayo. Tumia, itakubadilisha. Iko hai, ni roho wa Mungu wako ndani ile maji. Amen.
Amen.
Ni living water, iko hai. Ndio sababu Mungu aliita living water. Ni mimi Mungu niko ndani yake, iko hai.
Amen.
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 Nilikuwa naita maji. Yesu alipoitengeneza akaniambia inaitwa living water, ni ya madhabahu yangu. Mimi Mungu ni yangu. Inaitwa living water, iko hai. It is life in it. Ndio imejaa. Amen.
Amen.
Itakubadilisha, itakuponya, itakukomboa. Ushuhuda mzuri wa living water tamu. Asante sana. Mungu wa mbinguni siakubariki sana. Mutumie vyombo vya madhabahu vizuri, mupate huo uzuri, mupate hizo shuhuda.
Amen.
Amen.
Asante sana. Asante. Si shida zako zinakuanga tamu. Mimi nakaanga nisikie. Nakaa nisikilize. Nzuri. Sababu zinakuanga ziko hai, zinafanya kazi hivyo hivyo. Amen.
Amen.
Si Mungu amekuja atubariki sote tu. Amen.
Amen.
Nani mwingine ako na shuhuda?
Sijamaliza.
Bado. Okay. Tuambie wengine. Tuambie.
Kupitia kwa meza.
Meza ya Bwana. Ehe.
Mtoto wangu akiwa wakati aliingia college alishikana na group na wakaanza kuvuta bangi, lakini ananificha. Siku moja nikiwa mgonjwa akaniletea apple, ameenda akaiosha, lakini harufu iko kwa mkono. Nikienda kuikula nikasikia harufu, nikamconfront. Akasema, mama, hapana, nilikuwa unajua tuko shule, nikadanganywa. Lakini nikajua, sasa nikajua hata nikisema ni vita, ni roho imekuingia, sitaweza, na nilikuwa nimejua new life. So wakati sasa Nairobi Altar ilifika, nikachukua, nikakuwa nimepata maji na nikakuwa namwekea na spray kwa room yake, lakini hakukuwa na mabadiliko
Living water gani hiyo?
ya Mavueni. Nikiweka kwa room yake haikubadilisha, kwanza ilifanya worse. Nikapata ameficha the seeds kwa dirisha na akateremsha curtain.
Oh.
Mchana nyumba imefungwa curtain aje, kwenda kufungua nikaipata, sijui, sijawahi ona. Nikauliza, nikaambiwa hiyo ni bangi, container mingi,
Imejaa bangi, seeds za bangi.
yes, na ziko na maji. Nikaenda nikazitupa, tukakosana. Lakini vile tu naendelea kusikiliza mafundisho, lakini nimetumia Living Water haijanisaidia. Wakati sasa tulianza meza kwa Nairobi Altar,
Mwezi wa 10 sasa. Ilianza mwezi wa 10 mwaka uliopita.
yes, yes, nikabeba nikapeleka. Na mimi after umenenea, mimi nilirudi nikaongeza yangu, na akawache kuvuta bangi.
Ilishawahi bangi. Tangia akiwa Amen.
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 Tangu akiwa high school alipomaliza, ulisema? Alipomaliza high school. Ndiye alikuwa anavuta bangi hii miaka.
Akaingia ya college.
Na unajua ni mtoto msichana na anavuta bangi. Ako college na ni bangi sababu ya marafiki. Ni sawa. Ni roho ilimuingia tu. Yeye anasema ni marafiki lakini si ni roho inamuingia. Haya. Ukatumia ile living water ya huko kwa mzee. Hakuna.
Kwanza ndio sasa nikaletewa seeds
Ndio. Ikafungua vizuri, ukaletewa vizuri ndio uone ni mbaya kiwango hiki. Haya.
na tukawa hatusikizani
Sasa hapa mpatani kabisa.
kabisa.
Alafu baada ya hiyo
Ninaomba ninafunga kunaharibika.
kunaharibika, ndio mbaya zaidi. Haya. Wakati tulipoanza ibada hizi, wakati madhabahu Nairobi altar ilipoanza, na ukawa mwana na ukawa unakuja madhabahuni, na wakati tulitumia meza ya Bwana, meza ya Bwana ya madhabahu ya mwezi wa 10, tulipotoka mahali fulani inaitwa Kasarani, tukakuja, Yesu akaniambia fanya ibada ya meza ya Bwana kwa mara ya kwanza kwa madhabahu yake. Oktoba, mwezi wa Oktoba tulifanya siku 5. Amen. Tulipofanya hiyo ibada ndio uliiba, ulichukua meza ya Bwana na ukapelekea yeye.
Nikapelekea na nikawa kila mwezi napeleka.
Kila mwezi unampelekea.
Mpaka siku ile alikuja na akatumia. Sasa mimi sikujua ni ya kwanza ama ni continuation, lakini
Ni hizi Ehe. Alikunywa za hizi miezi mingapi kwani alipokuja? Hakukuja hiyo mwezi wa Oktoba, alikuja mwezi wa Oktoba.
hiyo nilimpelekea.
Akakunywa hiyo, akatumia. Ehe. Novemba, Disemba.
Akatumia. Disemba akakuja.
Alikuja kwa madhabahu, nakumbuka Disemba ndio nilimuona.
Yes. So unajua vile mtu anavuta bangi utamjua tu kwa harufu. So nikakuwa ninatembea nikipeleka hizi zingine, sijasikia harufu. Nikifika kwa nyumba ile unaenda mpaka kwa, unapenda mpaka kwa balcony upate kama kuna trace.
Ukija Amen.
Amen.
Amen. Jamani, jamani, jamani. Haleluya.
Amen.
Damu ya Yesu Kristo na mwili wake. Amen.
Amen.
Inaondoa tamaa ya ulimwengu na vyote ambavyo vinapiga mwanadamu vinapigwa, vinang'olewa ndani ya mwanadamu. Amen.
Amen.
Si ilikuwa imeshakita mizizi ndani yake, lakini kupitia kwa hii kitu ambacho amekuwa akipewa, anakunywa, ambacho kinaitwa damu ya Yesu na mwili wa Yesu Kristo, inaondoa hiyo tamaa, inaua hiyo tamaa ya bangi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo hii hakunywi, havuti.
Sijasikia harufu.
Amen. Watoto wetu wakombolewe tu. Amen.
Amen.
Hata wako ambaye unajua ya kwamba ni kikwazo, ni tatizo kwa ulevi, kuja tumia, chukua damu ya Yesu, hata mpelekee basi kama hakuji, mpatie akunywe tu, atumie, sikudanganyi, itaondoa hiyo kiu